Ndio ambao umeanza kuibua maswali kwa watu wengi. Jana chuma 6-0 dhidi ya Mbeya City. Kwanza hili ulilitarajia kama Dosa? Mbeya City ambao mchezo wa kwanza waliwabana mbavu mkagawana alama 1-1.
Niwapongeze wachezaji, wamecheza kikubwa, wamecheza vizuri, lakini pia wamecheza kwa kutafuta alama. Mimi haikuwa surprise Yanga kumfunga Mbeya City. Nilitarajia Yanga lazima ashinde ule mchezo na kwa magoli ya idadi kubwa. Tanange na Sanga. Mbeya City ni timu ambayo inawezekana imepoteza michezo mingi kuliko timu nyingine yoyote kwenye ligi kuu. Upinzani waliotoa jana binafsi haukuwa mpinzani mkubwa kwa Yanga. Ila ninachoheshimu kwamba Yanga ameshinda, lakini Yanga sio level yake ya kumpima kipimo dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ni timu ambayo baada ya kuanza vizuri ikaja ikaporomoka moja kwa moja. Kwa hiyo Yanga jana amepata alama kwenye muda sahihi, lakini amepata alama kwa mtu ambaye sio mpinzani sahihi. Naeleweka hapo eh? Amepata alama kwenye muda sahihi, lakini sio kwa mpinzani sahihi. Kwa hiyo kuna haja ya kumpongeza na kuna namna ya kuambia Mbeya City kwamba kiko wapi kikosi chenu mlichokionyesha raundi ya kwanza? Kiko wapi kikosi chenu ambacho tumekizoea? Lakini huwezi wakalaumu, ndio mipango yao, ndio ambayo wameamini wao watashinda. Mwisho wa siku amekwenda kufungwa goli 6. Lakini kelele zipo nyingi. Kuna watu wanaamini kwamba Mbeya City ameuza mechi. Kuna watu wanaamini kwamba Yanga kanunua mechi kwa sababu tu ameshinda goli nyingi. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza mtu ni timu gani ambayo haijafungwa goli nyingi na Yanga? Wakati hata ukiwa ni shabiki wa Simba utakumbuka nyuma uliwahi kufungwa goli 5. Hata ukiwa shabiki wa Mashujaa unakumbuka nyuma ulishawahi kufungwa 5. KMC kashawahi kufungwa 5. Labda Azam ndo hajawahi kufungwa hizi goli 5. Lakini timu nyingi zimefungwa 5. Kwa hiyo all on all mimi nimewapongeza Yanga kwa kushinda, lakini nilitarajia kwamba mchezo wa jana Yanga itakuwa ni njia rahisi sana kushinda kuliko michezo mingine itakuja mbele yake.
Performance ya wachezaji wa Young Africans jana imezungumzwa. Pacome Zouzoua, tukianzia hapo, man of the match akifunga magoli mawili hapo jana. Performance yake imekuwa gumzo kwa watu wengi. Yule Pacome ambao kuna kipindi kidogo ni kama alidrop, sasa hivi anaonekana kuwa juu zaidi. Ni vyema kumpima ubora wake dhidi ya Mbeya City ambao umesema hawakuwa kwenye kiwango chake.
Ukisema kwamba kiwango cha jana cha Pacome kilikuwa bora, wewe utakubaliana na mimi kwamba Pacome mechi za nyuma hajawa fiti, hakucheza vizuri au hakuwa kwenye kiwango chake. Yes, hakuna ambaye mtu hajaona kiwango cha Pacome jana, ingawa kakionyesha kwenye Mbeya City, lakini mimi najua mchezaji kwenye mechi yoyote joto linapopanda kiwango chake asili kinakuja. Akiwa mzuri utajua, akiwa mbovu utajua. Kwa hiyo nimpongeze Pacome goli 2, lakini pia kwenye kiwango bora, na ni kawaida wachezaji wa Yanga kiwango chao kinakuwa kikubwa mno kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Moja ni kwa kuitia pressure Simba, lakini vile vile kwa kujiimarisha wao zaidi kuelekea mchezo wa Simba. Kwa hiyo kiwango cha jana cha Yanga kimeendelea kuchagiza mechi ya mtani wa jadi.
Walikuwa wanatuma salamu.
Unaweza ukasema hivyo.
Piga simu Tunakuja.
kwamba tunakuja. Ila Simba pia si wanyonge. Yes, Simba pia si wanyonge. Kwa hiyo mimi performance ya jana ya Pacome imenifurahisha sana. Ninaamini mechi ya dabi itakuwa ni mechi ya kuhadisia sana. Itakuwa ni mechi ya kihistoria sana. Na ndio mechi ambayo itakwenda kumjua bingwa halisi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo ili Yanga awe bingwa msimu huu, licha kuwa anaongoza pointi 5, lazima mfunge Simba. Na ili Simba apate ubingwa msimu huu, licha kuwa kama kazidiwa pointi 5, ni lazima mfunge Yanga mechi ya tarehe 3. Ushindi wa Simba dhidi ya Yanga tarehe 3 una maana mbili. Maana ya kwanza ni kupunguza gepu la alama, lakini maana ya pili ni kumtia pressure Yanga kuelekea mechi zake. Atacheza na Azam, atacheza michezo za mikoani, huenda ikamsaidia kwenye kupelekea. Lakini ukiangalia vikosi kwenye mechi za karibuni, Yanga imeimarika, Simba imeimarika, na kuamerika kwao tunakwenda kushuhudia mechi ambayo kila Mtanzania ataifurahia siku ya tarehe 3.
Unamkubali sana Libasse Gueye na ulisema yote ambaye atamsema vibaya Libasse huyo atakuwa adui yako. Jana Libasse Gueye analinganishwa na Allan Okello ambaye ni mchezaji pia Dosa unamkubali na uliamini kwenye ubora wake kuanzia mwanzo, ukiamini kwamba kocha mara ya kwanza alikuwa mchezeshi nafasi ambayo alikuwa anastahili kucheza. Takwimu za Libasse Gueye pamoja na Allan Okello zimewekwa mezani. Libasse Gueye ana magoli 3, ana assist hata moja, lakini Allan Okello ana assist 6, lakini pia ana magoli. Ubora umeanza kupimwa hapo na Allan Okello anatajwa kuwa bora kuliko Libasse Gueye.
Mimi nampenda Allan Okello. Ni mchezaji ambaye anacheza kwenye timu yangu na ni mchezaji mwenye mchango mkubwa sana kwenye timu yangu. Lakini Mungu shahidi, mimi ni mtu ambaye nilimpambania sana Allan Okello atoke pembeni aje acheze katikati. Yes, inawezekana kama sio mwalimu basi viongozi wamesikia hilo jambo. Lakini ukija kwenye Libasse Gueye, Libasse hakuanza vizuri ligi. Hakuanza vizuri ligi kuu ya Tanzania. Amekuja kuvumbuka katikati. Huwezi ukadharau kiwango ambacho amekionyesha Libasse Gueye kwenye mechi za katikati. Yes, kwenye takwimu Allan Okello yuko juu. Lakini takwimu hazimfanyi mchezaji kuwa complete kabisa kumshinda mchezaji mwenzake. Mimi nishakuja kuona licha kwamba Ronaldo na Messi walifunga magoli mengi sana, wakaasisti sana, lakini at the end mchezaji bora akawa Luka Modric. Kwa hiyo swala la kumpima mchezaji kuna mambo mengi sana, ila ninachoamini Libasse Gueye ni mchezaji mzuri kwenye timu yake na Allan Okello ni mchezaji mzuri kwenye timu yake, na ubora zaidi tutakuja kupima mwisho wa msimu ni nani ambaye ataisaidia timu yake. Lakini kwa sasa nitamheshimu Libasse Gueye kwa kiwango chake, lakini vile vile pia nitamheshimu Allan Okello kwenye kiwango chake. Kwa lugha nyepesi, wote wazuri, lakini mimi ukiniuliza nani, nitakwambia Allan Okello ni mzuri zaidi akicheza kama as number 10. Libasse Gueye ni mzuri zaidi akicheza kama winga kule 11. Ukiwaweka wote kwenye winga, kwangu mimi nitasema Libasse Gueye ni bora kuliko Allan Okello.
Tuende kwenye hawa hapa, kuna takwimu zinaorodheshwa sasa hivi, Anicet Oura pamoja na Buba Jamer, ambapo kwenye michezo 13 kwa upande wa Anicet Oura, Anicet Oura ana mechi 13 huko Buba Jamer ana mechi 8, magoli mawili kwa Anicet Oura, lakini Buba hana goli hata moja, assist hamna mwenye assist, assist Anicet Oura ana, lakini Buba ana assist moja.
Salome bwana. Unajua maswali yako bwana ya kwenda, yani kumfanya mtu kwenda kutukanwa kabisa na watu.
Tuwazungumze Anicet Oura pamoja na Buba Jamer.
Kwamba nani mzuri?
Assist zinazungumza hapa. Ambapo
Yani unamchukua Buba Jamer na Anicet Oura, nani mzuri? Nani bora?
Takwimu kwenye michezo ambao wamecheza.
Sasa nani bora, nani mwenye takwimu nzuri?
Nani mwenye takwimu nzuri, lakini tuje kwenye ubora pia.
Mwenye takwimu nzuri ni Buba Jamer.
Mwenye takwimu nzuri
yes, ni Buba. Mwenye takwimu nzuri.
Mwenye magoli mawili ni Anicet Oura. Lakini Buba hana goli hata moja, ana assist moja tu.
Okay.
Buba akiwa na michezo 8, Anicet Oura michezo 13.
Mungu atanisamehe. Lakini mimi hata uniamshe usingizini. Kati ya Buba Jamer na Anicet Oura, mimi nitaondoka Anicet Oura. Unajua ili kumpima mchezaji unaweza ukampima kwa takwimu. Lakini pia mpime mchezaji namna anavyoanza kwenye kikosi. Mchango wake kwenye kikosi. Na kama kuna mtu anaamini Buba anaweza akashindana na Oura, tarehe 3 sio mbali. Tarehe 3 sio mbali. Nani atakayeanza kwenye kikosi? Nani atakayesaidia timu yake? Lakini kwa jibu rahisi sana, Buba to me, Buba hamfikii, hamwezi Oura kwa mbingu na ardhi. Brother, Oura ni mchezaji ambaye kipimo chake kilipimwa kule ASEC Mimosas na majibu yake anayo Pacome Zouzoua. Unakuja Tanzania, angalia alichokifanya, angalia Simba ilivyoimarika, lakini angalia ligi yetu pia ilivyokuwa na chachu kwenye kukua. Ukimkija Buba sijui jajua huko alipotoka, lakini kwenye Tanzania bado haja deliver. Na ili ujue kwamba haja deliver, angalia mpaka kwenye mahitaji ya mwalimu. Mwalimu hawezi kama mechi anahitaji moja kwa moja akamwambia Buba Jamer nenda kaanze kule. Kwa hiyo kwangu mimi kati ya Buba na Anicet Oura, mimi nakwenda moja kwa moja bila kufumba macho, Anicet Oura ni bora kuliko Buba Jamer.
Jana tumeshuhudia Selemani Mwalimu akitua.